Na pia nichukue fursa hii kushukuru Chama cha Mapinduzi, hususan Katibu Mkuu Bwana Chongolo kwa ushirikiano aliotuonyesha. Ni kweli kuwa tulitafuta tafuta pesa zetu lakini hazikutosha. Katibu Mkuu akasema basi mimi nitawasaidieni hizi pesa zikiisha, na kutokana na namba ulizozitaja hapa zile za kwetu ziliisha. Kwa hivyo kwa vyovyote vile katibu mkuu ametuongezea. Kwa hivyo nichukue fursa hii kwa niaba ya kamati yangu ya utekelezaji ya taifa, kwa niaba ya jumuiya ya wazazi, mimi kama msemaji mkuu wa jumuiya ya wazazi kumshukuru sana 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 katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini katibu mkuu huyu tumempataje kama sio Mama Samia Suluhu Hassan aliyemchagua? Kwa hivyo by extension nimshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wetu Mama Suluhu Hassan. Nilimdokeza kuwa tutakabidhiwa jengo hili na nitakuomba mama basi uje utufungulie, utuzindulie. Amekubali.
Naomba niarifu mwenyekiti, wabunge wa jumuiya ya wazazi, wabunge wetu jumuiya ya wazazi tayari wamesema leo wanakabidhi baadhi ya vifaa ambavyo vitaingia kwenye ofisi. Nipigiwa simu sasa hivi na Mheshimiwa Najma, ameniambia ni kuarifu kwamba tayari kuna meza za ofisi 4 na viti vya ofisi 4 kwa ajili ya. Nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru kwa michango yao, na bado wanaendelea kuona namna gani ya kutusaidia. Basi kama ulivyotoa wito, basi niendelee kutoa wito kwa viongozi wengine wote wa jumuiya kuona namna gani tunaendelea kuimarisha jumuiya yetu kwa kutoa michango si ya vitu tu, hata ya mawazo na ushauri kwa lengo la kuhakikisha jumuiya yetu inaendelea kuwa imara.